Siwezi kuja kwa ujumla, kwa sababu kila sehemu palikuwa panauma. Yeah. Hata ni siku mbili pia niseme jioni hatujala, nilikuwa siwezi kupika maana macho yalikuwa yanauma sana. Kwa hiyo jana sister hapa kaniandikia message. Sister Lina kaniambia njoo, nikamwambia siwezi. Njoo, kaandika njoo kama mara tatu. Nikasema okay. Nikaja. Nilipofika hapa nikakaa huko. Sasa adui alivyokuwa mjanja, kadri nilipofika tu hapa nikafika huko kidogo nikatoka, nikakutana na mama, yani ile mama namuona kama hivi, yani najua kabisa mama anataka kuonana na mimi. Alafu nasikia kichomi kwenye mfupa katikati hapo. Yaani kama yani sio ni baridi natoka nyuma, sio natoka mbele, wala sielewi. Yaani najitahidi hata kukaa pembeni ili labda kuzuia baridi, lakini nasikia moyo yani kichomi katikati. Lakini nikasema no way. Mama kaniita, nikaenda pale. Tukaongea, mama akaniambia, akaongea pale, akaongea. Sasa mimi tangu nimezaliwa sijawahi kunywaga mseto. Sasa mama akaniambia pale inaweza kama malaria na mimi mwenyewe mswaki, lakini nikasema mseto mimi? Mimi sinywi mseto. Mseto naogopa na siwezi nikanywa. Akaagiza mseto, nikasema hata kama akiagiza, yani ukifika sitakunywa. Nikamwambia hata mtu wa Mungu hapa, akasema basi tutagawana, nikamwambia haina shida. Tutagawana. Sinywi mimi mseto. Basi nikafika tu, yani nilipofika fika hapo nikamwambia hapa, nikamwambia mimi naenda kucheza mpira. Akaniambia unaenda? Nikamwambia eh, nitavaa koti hivi hivi naenda, naingia uwanjani. Nikatoka hapa nikaenda huko, nikarukaruka kidogo, basi nikarudi. Nilipofika nyumbani kweli sikufanikiwa kupika. Saa 2 jana, sijakulala saa 2, mimi nalala saa 5. Jana saa 2 tu nimezima gari. Lakini mida ya saa 4, saa 4, saa 5, yani nikawa nipo kwenye ndoto, niko Malawi. Alafu kuna wimbo fulani unapigwa wa Paul Clement unaitwa Kela wa Maka. Sasa ile nikakurupuka, nikaamka, nikaenda nje. Kutoka kurudi nikashangaa sisikii chochote. Sisikii kuumwa, sisikii chochote, niko sawa. Hata baridi imekata. Nikasema, kwa sababu nilienda pale, kwa hiyo nikachukua uzima